Knowledge of God is power, spirit, and life.
Lakini unaweza ukaniuliza neno lako la mwisho nini katika semina yote? Mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu. Kuna wakati nilikuwa na tafakari juu ya wosia wa Daudi kwa mtoto wake Sulemani kwenye ile Nyakati wa Kwanza 28:9. Mzee Daudi akiwa amejaa wingi wa siku, amejaa hekima, experience kubwa juu ya Mungu, aliweza kumpa vitu vingi sana, lakini Biblia haielezi sana kwa uzito attachment ya usia ambao kwa muda ambao amekaa na Mungu alifikiri ungemsaidia. Lakini kitu ambacho alikiongea ambacho kilinitoa machozi, kile nikisomaga pale namwambia Mungu na mimi nisaidie. Ninamfanya muda huu Daudi ndo kama baba yangu. Huu usia nakaa kwenye nafasi ya Sulemani. Akasema, mwanangu Sulemani, mjue sana Mungu wa baba yako. Unajua kwa nini amesema Mungu wa baba yako? Manake huyo Mungu ambaye utamjua wewe sio wa kwanza kutembea naye. Kuna watu ambao tulitangulia mbele, tunamjua mapenzi yake, nini anatakaga, nini hatakegi. Tumemjua ethiki zake, tumejua nini ambacho ukifanya kinaufurahisha moyo wake. Mjue sana Mungu wa baba yako. Na mimi niseme sentensi hiyo hiyo, mjue sana Mungu. Wakati mwingine kwenye Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Ile neno mema lina maana zaidi ya 12. Lina maana zaidi ya 12. Katika mahangaiko yangu ya kusoma soma Biblia kama Danieli, nimesoma Biblia za Kiingereza zaidi ya 50. Kutafuta ile neno mema ina maana gani? Imejaa vitu vya ajabu vya kushangaza. Ndivyo mema yatakavyokujilia. Niishie kusema tu kwamba ndivyo mema yatakavyokujilia. Na ndio maana ukisoma elimu ya kumjua Mungu, ni vigumu sana kumkuta mtu ambaye anamjua Mungu akawa maskini. Haipo kimahesabu. Au ukamkuta mtu anamjua Mungu akawa na uchungu moyoni na mtu. Haipo hiyo. Haipo. Na ndipo nikagunduaga mchakato wa darasa. Mwanadamu anapoingia kwenye mchakato wa kujifunza kumjua Mungu, kidunia tunamuona anajifunza anamjua Mungu. Ulimwengu wa roho, mchakato wa kujifunza kumjua Mungu sio mchakato wa kidarasa kwanza, ni mchakato wa theater. Unaingia gereji. Wewe unajifunza, nafikiri unajaza maarifa. Ulimwengu wa roho kuna matengenezo yanachukua nafasi muda huo kuliko maelezo. Mpaka unapofikia kiwango fulani, kuna ukamilifu Mungu anautengeneza ndani yako. Knowing God is more than knowing God. Ni matengenezo. Ni matengenezo. Na ndio maana kumjua Mungu ni muunganiko ambao unatengeneza transformation isiyo na maelezo. Somo ambalo Mungu ametupa ndani ya wiki yote hii, somo ambalo Mungu ametupa ndani ya wiki yote hii lina kichwa kinachosema umuhimu wa elimu ya kumjua Mungu. Umuhimu wa elimu ya kumjua Mungu ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa. Katika nyakati za mwisho. Katika nyakati za mwisho. Umuhimu wa elimu ya kumjua Mungu Ya kanisa katika kipindi cha nyakati za mwisho. Kama umefuatilia maelezo yote ambayo Mungu alinipa nieleze habari ya kumjua Mungu, unagundua kila unaposikiliza point unaona kuna mahali na kuunganisha na mwisho. Kila ukisikiliza maelezo ina connect na mwisho, ina connect na mwisho. Na ndio maana niseme lugha hii, chochote unachokifanya ndani ya mwili wa Kristo hakikisha kinakuunganisha na mwisho wako. Kama hauoni mahali kinakuconnect na mwisho kwenye destiny yako, hebu kaa chini, piga mahesabu vizuri, kwa sababu kila unachofundishwa hakitafuti kujibu hitaji la sasa tu, kinajaribu kujibu hitaji pia la baadaye, kwamba Yesu akija pia kikusaidie pia kukupa credit kwamba usije ukabaki duniani. Sio kama mnaelewa ninachosema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Danieli 11:32. Kitabu cha Danieli 11:32. Anasema watu wa mjuao Mungu wao watakuwa hodari. Watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Unajua maana yake ni? Anajaribu kueleza hapa Daniel ni kwamba watu wote watakaokuwa watamjua Mungu hawatakuwa ordinary human being. Simple. Watakuwa ni watu wenye kutenda mambo makuu, si kwenye kilimo, si kwenye injili, si kwenye wizara, si kwenye taasisi, si vyuoni, si madarasani, si kwenye ndoa, si kwenye uzao, kila maeneo. Anasema watakuwa hodari. Mbili, watafanya mambo makuu. Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akuweke kwenye hiyo nafasi. Haleluya. Haleluya. Noti ya kwanza, noti ya kwanza. Noti ya kwanza. Akili. Okay, labda niseme hivi. Katika flow yote ambayo tumetembea nao ya kumjua Mungu, tumeanza kipengele cha kwanza cha kumjua Mungu kwenye mawazo yake au kwenye akili yake. Wale ambao mlikuwa mnafuatilia au mlikuwepo darasani mnajua tulikuwa tunaangalia namna kujua Mungu mawazo yake. Kumbuka hapo maeneo sita yote tumegusa kitu kimoja tu kwenye eneo la akili, nacho tupo kwenye utangulizi, angalau kujua ABCD juu ya akili za Mungu. Bwana asifiwe sana. Anasema mawazo yangu si mawazo yenu, njia zangu si njia zenu. Kama vile mbingu na nchi zilivyoachana, ndivyo mawazo yangu na mawazo yenu yalivyoachana. Hiyo ni gepu kubwa sana. Na ukisoma hilo andiko unagundua Mungu haelezi ili tu tujue kwamba akili zake, mawazo yake na mawazo yetu yako tofauti. Lengo la kueleza hapo sio kwamba anataka ajitofautishe na sisi, sio lengo. Ile sentensi Mungu anaongea kutokea kwenye kona ambayo hana furaha na mwanadamu. Unajua kwa nini? Kwa sababu amepoteza identity, mfanano. Kwa sababu haiwezekaniki kwenye uumbaji akasema nimewaumba kwa mfano na kwa sura yangu. Alafu kwenye Isaya anasema akili zenu si akili zangu, au mawazo yenu si mawazo yenu. Mungu hajicontradict. Unasema mbona kama kwenye Mwanzo hajasema habari ya mfano na sura kwenye akili, mbona akili hajahusisha? Shida ni kwamba hujasoma vizuri. Anaposema na tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ukirudi kwenye lugha ya Kiebrania, ile neno kwa mfano na kwa sura yetu, wale ambao ni wadadisi na wachimbaji, unaweza kupitia commentary mbalimbali.
Kidogo angalau nayo imeeleza kwa sehemu, japo haijatoa taarifa zile, ile African Bible Commentary imeeleza kwa sehemu, lakini ukiingia ukifanya deep Bible study, ile neno anaposema tuumbe mtu kwa mfano na kwa sura yetu, alikuwa na maana gani? Ina maana zaidi ya tano. Maana ya kwanza anaposema tuumbe mtu kwa mfano na kwa sura yetu, to have the same nature, let us share. Kwa hiyo alipokuwa anasema tuumbe mtu kwa mfano na kwa sura, manake mtu huyu abebe asili moja na ya kwetu. Mbili, anaposema tuumbe mtu kwa mfano kwa sura yetu, kwenye Kiingereza anasema to have the same mindset, thought. Yani mtu huyu tumwekee awe na akili moja, afikie kiwango awe na uwezo wa kutafsiri vitu kama tunavyotafsiri, aweze kupambanua vitu kama tunavyopambanua, aweze kuelewa na kusimamia vitu management kama sisi. Anasema tuumbe mtu kwa mfano na kwa sura, manake awe na akili moja kama kwetu, kwa namna ambavyo tukimtazama tuwe na uwezo wa kujiona sisi ndani yake. Sasa huyu Mungu mwenyewe amesema tuumbe mtu kwa mfano na kwa sura, tumeumbwa tuna akili moja kama kwake. Kwenye Isaya anasema akili zenu si akili zangu. Hiyo sio hoja ya kukinzana ya kwanza, ila ana address tatizo, something wrong somewhere. Kuna itilafu imetokea, imepoteza ule mfanano wa kuona, mfanano wa kutafsiri. Kuna vitu vimeharibika ndani. Dhambi ilipoingia iliharibu mifumo mingi sana, na eneo ambalo liliathirika ni uwezo wa kuona, uwezo wa kufikiri, uwezo wa kutafsiri vitu, uwezo wa kuchambua vitu na kuelewa. Hamna. Na kati ya hasara kubwa ambayo tumepata wanadamu ni hiyo kwenye eneo la akili. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa tukaanza kuangalia eneo la akili, tukaanza kumtazama mwanadamu na kumtafakari mwanadamu eneo la akili. Bwana asifiwe sana. Na hata asubuhi nimeanza kuongelea vitu vichache juu ya akili. Nikupe noti kadhaa hapa ambao utakusaidia, then tusogee mbele kidogo leo. Tuwe na muda mwingi wa maombi. Noti ya kwanza. Noti ya kwanza. Akili ambayo Mungu alimwekea mwanadamu ina uwezo wa kuamua uumwe au uwe mzima. Akili ina uwezo wa kuamua uumwe au uwe mzima. Sio ugonjwa. Ugonjwa unapewa pawa na akili. Mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kiafya ndivyo alivyo. Kiuchumi ndivyo alivyo. Kwenye ndoa ndivyo alivyo. Amani ndani ya moyo wake ndivyo alivyo. Hatima yake ndivyo alivyo. Mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Naomba nikupe hii research ambayo ilifanywa, nilishangaa sana. Kuna research ilifanywa bara fulani, walikuwa wanatafuta kitu kinaitwa the power of mind, nguvu ya akili. Wakaenda kwenye timu moja ambayo imesajili wachezaji wapya. Unajua kwenye nchi zingine wasajili wachezaji akisajiliwa wanapimwa na afya kwanza. Sasa wakatumia hiyo nafasi kwa ajili ya kupima nguvu ya akili. Wakachukua wachezaji 6. Akasema tatu wapime ili tuone kama mna vigezo au mna vigezo vya kuiweka timu. Kwa wakaingizwa maabara 6. Katika watu 6, 4 wakawa ni wazima, wawili ni wagonjwa, wana shida ya ugonjwa ambao ni very serious. Walichofanya kwenye kutoa ripoti, wakageuza matokeo. Wale wanne ambao ni wazima wakawapa matokeo ya wale wagonjwa, wakasema tumewapima ndani yenu, Kwanza kabisa tunashangaa mpaka sasa mmewezaje kuwa hai? Wakashtuka. Akasema kwa sababu tunachoona details za huku na sijajua umetembeaje kutokea uliposhukia kwenye gari mpaka hapa. Unajua kilichotokea nini? Walivyomaliza tu maelezo yale kwa wale wanne, watatu wakakimbizwa ICU, ambao kwenye vipimo ni wazima, lakini wamegeuza taarifa. The power of suggestion. Watatu wakakimbizwa ICU, hali ni mbaya. Huyu wa nne ambao ni mmoja kutengeneza nne, wakagundua hali ikaanza kubadilika, wakampeleka hospitali kwenye vipimo, wakaona baada ya siku tatu, wakaona kuna baadhi ya bakteria zikaanza kugrow, kuna baadhi ya indicator nyingi za ugonjwa mbaya ukaanza kugrow, ambao zimetokana na nguvu ya akili kwenye kupokea. Alafu wale ambao walikuwa ni wagonjwa walipoambiwa ni wazima, ndani ya siku 7 walipokuja kuwapima ule ugonjwa hawana. Ndio kema zako, mwambie hivi, akili ulionayo ndio uchawi wako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia nilikuwa nasoma research fulani, nilikuwa na research nilikuwa nasikiliza daktari kwa anaeleza nguvu ya akili. Imegundulika ugonjwa wa kansa kuna asilimia kubwa unapewa power na namna mtu anavyotafsiri, hasa akiwa kwenye hofu. Wamegundua mwanadamu akiwa na hofu juu ya kitu fulani, kuna vitu vingi vinazalishwa ndani vya kimagonjwa. Na ndio maana mtu akipona kichwani amepona vitu vingi sana. Bwana asifiwe sana. Hujawahi kusikia hii kitu ilitokea mahali fulani? Na hii walikuwa wanafanya tu research ya kawaida juu ya nguvu ya akili. Mgonjwa amekuja, mtu amekuja kupima, wakaona ni mzima kabisa, lakini wakampa taarifa isiyo sahihi. Wakasema tunaona umeathirika, una HIV. Unajua kuchukua raundi dakika 2 akaenda toilet kwanza kuharisha. Unajua aliendesha nguvu ya akili. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lakini ni mazingira ambayo hivyo, na ndio maana akili ndiyo inaamua uumwe au uwe mzima. Bwana asifiwe sana. Usicheze na kitu ambacho Mungu alikiumba kinachoitwa akili. Very powerful. Na ndio maana mzee wa hekima anaposema, huwezi kumuelewa kama pia hujapitia pitia kujifunza na kusikiliza. Anaposema mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, huwezi kuelewa hicho kitu. Huwezi kuelewa hicho kitu. Mbili, akili na uwezo wa kuamua uwe maskini uwe tajiri, uwe mtumwa au uwe mtu mkuu, inaamua. Mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akijiona yeye hawezi, mimi ni mtumwa, mimi tu ni wa hivi hivi, ni hivyo hivyo, utakuwa hivyo hivyo. Akili ndio naamua uwe mtu mkuu au uwe mtumwa. Usisingizie nguvu za giza, kwa sababu mapepo yenyewe yanapatia nguvu kwenye akili zako. Bwana asifiwe sana. Naomba nitazame. Mapepo yanajua huwezi kumbadilisha mtu kwa nje, unambadilisha mtu kwa ndani. Ndio maana yakija hayashughuliki na nje, yanapambana ndani kuna koza nje. Yakisha twist kule ndani tu, huku nje unabadilika automatic. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo. Nilitoa tafsiri ya neno hilo. Linda sana moyo wako, maana ndiko chemi chemi ya uzima zitokako. Nilikueleza maana ya Agano la Kale, Agano Jipya kwenye Griki na Kiebrania. Anaposema moyo, maana yake ni sio huu unaosukuma damu hapa. Ukichezea hapa umeyumbisha kila kitu. Bwana asifiwe sana. Akili ina uwezo wa kubadilisha maisha yako maeneo yote ndani ya dakika moja. Maeneo yote ndani ya sekunde inabadilisha kila kitu. Akili ina uwezo wa kubadilisha chochote ndani ya sekunde. Na ndo maana akili ni kitu pekee ambacho Mungu alikiweka ndani, kina uwezo mkubwa wa kumbadilisha mwanadamu katika muundo wowote, katika format yoyote, katika style yoyote. Narudia tena, akili ni kitu chenye power, chenye nguvu, kina uwezo wa kumbadilisha mwanadamu kwa muundo wowote, kwa style yoyote, kwa format yoyote. Kuna watu wanaweza wakatwist akili zako ukatembea uchi hapa na wala isikupe shida. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanaweza katwist akili zako, akachezea akili zako, ukaanza kujiuza hapa na wala usione shida yoyote. Akili ina uwezo wa kubadilisha chochote katika mazingira yoyote. Na ndio maana pia noti ya pili, aina na kiwango cha akili ulicho nacho ndicho kinachoamua uombe maombi ya aina gani mbele za Mungu. Kuna mahali niliwafundisha kwenye mtandao na nikileta hapa kitawasaidia. Aina ya akili na kiwango cha akili ulicho nacho ndicho kinachoamua uombe maombi ya aina gani mbele za Mungu. Hivi unafahamu kwamba aina ya akili ulionayo ndiyo naamua aina ya omba yako? Sio Roho Mtakatifu kwanza, akili kwanza. Kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza akatamani uombe kitu fulani kwa namna fulani nzuri, lakini akili yako ikigoma kutafsiri ina bounce ile wazo la Roho Mtakatifu. Na ndio maana kuna madaraja manne ya uombaji. Yote hayo ukifuatilia yamesababishwa na akili. Na hapa ninapotaja utajitathmini uko wapi. Bwana asifiwe sana. Angalia ubaoni. Madaraja manne ya waombaji. Daraja la kwanza. Hili ni daraja la kwanza ambalo watu wanaomba direct matokeo. People they are praying result for result. Unajua maana yake nini? Mungu utasikia tu, Mungu naomba hela. Nikifumba na kufumbua nikute hela ziko mezani. Na muda mwingine anaweza akamtishia mpaka Mungu, usipojibu na acha imani. Anakutazama, anasema sasa hapa mbinguni tunamhitaji, tunafanyaje? Wanakupa. Na mara nyingi akikupa sio kitu chenyewe, ni kuku, anasema danganyia toto ile ya kidunia tunasema. Yaani unapewa ule usije ukaacha imani. Si umesema nisipokupa unanitishia unaacha imani, huji kanisani, huji tena kuimba, umezila. Okay. Jamani naomba mpe. Lakini wakikupa usije kufanya umepewa. Hii kwa Wakristo ni Yaani Wakristo, fuatilia dunia nzima, sikiliza maombi yao, ni 90% mpaka 95 ya Wakristo wote wako hapo. Na hii kwenye elimu ya kukua kiroho, hapa ndio daraja la chini la awali la kindagati kwenye growth. Hapa ndipo unaposikia andiko nasema ombeni lolote mtapewa, ndio liko hapo. Lakini hilo andiko nagundua kwa kadri unavyokuwa, unagundua kwamba ukienda mbele za Mungu hauombi chochote tu, frequencies zinabadilika. Na hili eneo walokole wengi, fuatilia hata kwenye makongamano wanazunguka huko, wanajaa maelfu kwa maelfu, wanatafuta direct matokeo. Nataka mchumba, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Yani hawana kingine, nataka hiki, Mungu fanya, nataka hiki, Mungu fanya, nataka hiki. Ni sawa kusema nataka, lakini mbingu tazama, sema huyu ni mtoto, akikua atabadilika namna uombaji. Mgeukie mwenzako muulize, umepona hapo au umekwama hapo? Mwingine anasema nasubiri ataje la pili, labda tuone kama nitajifananisha. Daraja la pili, daraja la pili, daraja la pili. Sasa kwa mfano hili ni akili, mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Daraja la pili, hili daraja la pili ni aina ya watu wanaoomba vitu vinavyozaa matokeo. They are not praying result, wanaomba vitu vinavyozaa matokeo. Hapa kinachowatofautisha kati ya grupu hili daraja la kwanza na la pili ni kichwani, kwenye akili. Nini unaelewa? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, taarifa ndani ya akili. Kwa mfano, naomba nitazame hili daraja la pili. Kimahesabu, ukifanya research unagundua kwenye hili daraja la pili wako 5% tu ya Wakristo, 95 wote wapo kwenye daraja la kwanza. Hapa hao watu ni watu ambao kama anataka biashara iende, yeye haombi wa daraja la kwanza, Mungu biashara iende, biashara iende, ninaombea, fanya muujiza, ninaomba Yesu ibadilishe. Huyu wa daraja la pili haombi maombi haya, ila anaombea vitu vinavyozaa matokeo kwenye biashara. Kwa mfano, tunafahamu wote biashara ili iende inadai hekima. Huo ni mfano. Kwa hiyo yeye haombei biashara iende, yeye anajiombea Mungu amjaze hekima, ili ile hekima itampa ufanisi mzuri wa usimamizi wa biashara. Kama anafanya biashara au kwenye ndoa, anajua sasa hii ndoa Mungu, ili iwe ndoa ili ifanikiwe mfanyeje? Huyo wa kwanza nisema maombi yake, Mungu ifunike ndoa yangu, ilinde ndoa yangu, ninaomba ndoa yangu ikae vizuri, Mungu tupe amani. Ni sawa kuomba hivyo, lakini haitakusaidia sana kuomba hivyo. Mtu mwingine anajua hekima ili iende, ndoa ili iende inadai pia nidhamu. Kwa hiyo haombei tu Mungu ifanikishe ndoa, anajiombea discipline, nidhamu. Kila mtu ana nafasi ya kwake. Mimi kama mke au mimi kama mume, nisaidie Yesu kuwa na nidhamu. Kama ndoa ili iende inadai hekima, anajiombea hekima. Kama ndoa inadai akili, anajiombea akili. Kwa sababu ndoa, amani kwenye ndoa ni matokeo ya kitu fulani nyuma kufanyika. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama wewe ni mwanafunzi, haitoshi kusema tu Mungu naomba nifaulu, nifaulu. Hatufaulu mitihani kwa kusema tu Mungu nifaulu. Mtu mwanafunzi mwenye akili ambaye ameingia daraja la pili, uombaji wake hawezi kuomba mtu wa pili. Cha kwanza atajiombea, Mungu weka bidii ndani yangu ya kusoma. Amen. Lakini pia niongezee akili, niongezee uwezo ndani wa kufikiri, critical.
Thinking yangu iwe kubwa, lakini pia niongezee memory ninaposoma vitu viweze kukaa ndani. Hayo inaitwa maombi ya watu wenye hekima na waliokuwa. Mgeukie mwenzako muulize, mpaka hapa tulipofikia wewe uko wapi? Na Mungu Bwana ni wa ajabu sana, anajibu tu wote. Anawajibu tu wote. Lakini kuna watu wengine watajibiwa lakini hawatafaidika sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Daraja la tatu, daraja la tatu. Daraja la tatu. Daraja la tatu hili ni level ya juu pia sana. Daraja la tatu wao wanaomba vitu vinavyozaa vitu vinavyozaa matokeo. Hapo ni 2%. Wao sio kama daraja la kwanza, sio daraja la pili. Kwa sababu daraja la tatu linakutaka uombe vitu vinavyozaa vitu vinavyozaa matokeo. Andika afu nikupe maelezo. Unajua hii ni muhimu kuandika kwa sababu utakuwa unajikagua mwenyewe kwamba hivi mimi niko wapi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hivi unaelewaga Biblia inaposema mnaomba mpati kwa sababu mnaomba vibaya? Ile neno vibaya sio mnaomba huko mnatukana. Mnaomba vibaya, ukisoma Biblia pale neno vibaya manake ni kuomba kutofuata utaratibu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia anaposema kuomba vibaya ni kuomba kusiko na mabadiliko ambayo Mungu anataka atoke kwenye uombaji. Sasa kwa mfano, simona huyu wa kwanza yeye hataki stori zozote, anataka majibu. Umeelewa? Yaani ni swala la kufumba na kufumbua, nione mkate uko mezani. Ile kanuni uliyotumia kwa Elia, gudulia la maji na mkate, fanya hapa. Huyu wa pili haombei mkate, anaombea vitu vinavyozaa mkate. Sasa nikupe tofauti huyu na huyu, wa pili na watatu. Naomba nitazame. Nitoe mfano. Labda ana rasilimali kadha wa kadha, lakini zile rasilimali zinahitaji hekima ya Mungu. Huo ni mfano, si ndio? Kwa hiyo huyu mwenye daraja la pili, ufahamu wake, naomba nitazame, ufahamu wake ambao unajitofautisha daraja la kwanza, unamwambia ili rasilimali ziweze kuwa managed, ziweze kudumu kwa muda mrefu, zinahitaji hekima. Kwa hiyo tuende mbele za Mungu tukaombe hekima. Mungu, naomba hekima, naomba hekima. Huyo ndo wa pili. Watatu yeye haombi hekima. Yeye anaomba vitu vinavyozaa hekima. Umeona kitu? Kwa mfano, kuna kiwango cha hekima na kuna aina za hekima hauwezi ukazipata kwa kuomba tu, zinadai mahusiano yako na Mungu. Kwa hiyo yeye haombi hekima, yeye anawekeza fellowship, mahusiano yako na Mungu, na anajua kwenye mahusiano hekima haiombwi, inakuja automatic. Sio kama unaelewa kinachosema. Na ndio maana watu wa namna hiyo vitu vingi vinavyozaa matokeo hawavipati kwa kuomba, wanavipata kwa mahusiano. Inafika wakati wanajenga mahusiano na Mungu, Mungu anawapa kama thawabu, kama sehemu ya hongera. Hongera, anampa hekima, anampa akili, anampa hiki, anampa hiki, anampa hiki. Akishapewa hapa, anapofika kwenye matokeo anayotaka huyu wa daraja ya kwanza, huyu anaanza kutengeneza matokeo tu. Kwani kwa sababu Tayari ndani yake anazo vitu, hekima nayo, akili anayo, busara nayo, roho ya nidhamu anayo, uvumilivu anayo, bidii anayo. Lakini hivyo vitu si matokeo ya kuviomba, vimezalishwa ndani kwa sababu ya ushirika wake na Mungu. Kwa hiyo kama vile Mungu alivyo ndivyo atakavyokuwa naye. Bwana asifiwe sana. Mgeukie mwenzako kumuulize, mpaka sasa upo daraja lipi? Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, mtu mwenye hii daraja la tatu, hii ni ranki ya juu sana. Huyu mtu ukimkuta akiingia kwenye maombi, yani kukaa masaa matatu, manne, matano ni kawaida kabisa kwake. Unajiuliza anaomba nini? Wakati mwingine unaanza kupeleleza, anaomba, hauoni akirudia maneno. Risala kwanza harudii maneno, risala pili harudii maneno. Unaweza tu ri ki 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 kama mashine ya kukoboa mahindi hivi, ri ki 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 ki, risala kwanza ri ti ti ti, la tatu ri ki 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 ki, na unaona ile power. Mtu wa namna hiyo haendi mbele za Mungu kutafuta hekima. Hekima ina flow ndani yake automatic. Kuna level unafikia, kuna vitu huombi, vipo ndani yako automatic kwa sababu ya mahusiano yako na Mungu. Level ya nne, daraja la nne, daraja la nne, daraja la nne. Wao, hili ni kundi la watu ambao wanakuwa ni vitu vinavyozaa matokeo. Wanakuwa ni vitu vinavyozaa matokeo. Andika kwa maelezo. Hii daraja la nne wanakuwa ni watu wanaozaa matokeo, wanakuwa ni vitu vinavyozaa matokeo. Hiyo ndo ranki ya juu, daraja la juu la mwisho la mwanadamu katika ulimwengu wa roho. Naomba nitazame nikupe ufafanuzi yake. Hii ya juu hahitaji kuomba hekima kwa sababu tayari yeye ni hekima. Unaelewa hicho kitu? Yaani umefika mahali umegrow, umekuwa kama Mungu 100%. Hauhitaji kuomba power ili vitu vitokee. Wewe ni power. Siko naelewa hicho kitu nasema. Yaani huhitaji kumwomba Mungu akupe akili, wewe ndo akili tayari. Yaani wewe ndo akili. Na katika level hii ya juu, hii ya nne, ni 0.5% mpaka ndio Wakristo ambao wako hapa, kwa sababu ni wachache, na hapa ndio wanaoleta mapinduzi duniani. Ukifikia level hii, wewe ndio unaamua nani awe rais kwenye nchi, nani asiwe rais, sio wapiga kura. Hii ni level ya juu. Mvua inyeshe isinyeshe, ndio level ambayo alifikia rank Elia. Usifikiri watumishi wa Mungu eneo hawakuwepo, walikuwepo, lakini rank zao za juu hakufikia hichi kitu. Kwa hiyo ndo alikuwa ni mwenye final say ulimwengu wa roho. Hii ndio level alikuwa amefikia Musa. Unajua Musa katika wanadamu waliowekwa chini ya jua, Musa alipata daraja, alifikia daraja la juu sana la kimahusiano na mfanano wa sura ya Mungu. Kwa mfano ukifikia level hii, ningekuwa labda nafundisha tu habari ya hii kitu kibibilia. Ukifikia daraja hili la nne, dimension hii ya nne ya juu, hiyo ni level ambayo haufi kama wanadamu wanavyokufa duniani, haufi. Kwa sababu ukifikia level, na ndio maana Musa alifikia dimension hii. Hii dimension Mungu ilimlazimu atumie teknoloji nyingine ya kumuondoa duniani, sio hii ya mauti kumuondoa mtu, haiwezekani. Kwa hiyo Mungu ikamlazimu atafute teknolojia, akamtenga, akamkimbiza kwenye mlima na kutafuta teknolojia ya kumuondoa, kwa sababu hii dimension Umefika, umebeba sura ya Mungu. Na ukisoma Biblia hii dimension, ukikosea kidogo penalty yake ni kubwa, kwa sababu now you are a god. Na ukikosea, na ukisoma elimu ya madaraja, nimesema kama ningekuwa nafundisha ungeelewa vitu vingi sana. Kitu kimojawapo, ukifikia daraja hili, chochote ukikosea hakuna kusamehewa, hakuna kusamehewa, na adhabu yake ni kubwa. Ukikosea kidogo, time yako ya kukaa jangwani ina extend. Nilikuwa najiuliza swali, hivi yale makosa ambayo Musa alikosea, sasa mbona madogo sana? Hakuzini, tunaofahamu sisi, hakuua, heti tu alikosea kwenye kujieleza, kupiga mwamba, Mungu akakaunti. Eti kale kweli kwa level aliyofikia Musa. Na ndo maana mtumishi yoyote akifikia level hiyo kwenye kanisa lake, ukidanganya tu unakufa. Muulize wakina Safira na Anania, kwa sababu hiyo dimension alikuwa amefikia Paulo, Petro. Anamuuliza, hebu nieleze. Anadanganya, anaeleza. Alipokuwa anaeleza uongo wao, akuchukua raundi, kifo kikaingia. Nafikiri tukifikia level ile kanisa litakuwa naogopa watu kudanganya, maana wakidanganya tunapigwa penalty. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kabisa. Hauwezi. Ulikuwa nasikia historia ya kanisa ya Pentecost. Nilikuwa msikia namsikiliza Mzee Magembe anaeleza ile revival kule Mbeya ilivyokuwa imeanza, na ile kanisa la kwanza, namna alivyokuwa na mhoji yule mama wa Kinyakyusa, ilikuwaje hofu ya Mungu na wale wa ndugu wale wa kwanza. Unaambiwa ile level aliyokuwa nayo ya utakatifu na utumishi wa wale wachungaji, njia anayopita, yani akianza kupita kuelekea kanisani, ukipita wewe na una dhambi unakatika. Haya mambo ya roho ni ajabu sana. Sasa hili daraja ni wachache sana, ni wachache sana, ni wachache sana. Wakifikia hapo, ni wewe ni hatari. Lakini unawezaje kutoka hapa kwenda hapa? Vinavyotofautisha wa kwanza, wa pili, wa tatu, namna unavyoona ndani. Moja. Mbili, kiwango cha ufahamu na maarifa ulionayo na kiwango cha kuweka kwenye matendo, kwa sababu unaweza ukajaza maarifa huna matendo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mgeukie mwenzako muulize, katika madaraja manne wewe uko wapi? Hata ukifanya tathmini hapa unagundua 90% mpaka 95 wote hapa tuko hapo kwa daraja la kwanza. Ni wachache sana kuwakuta maombi wako chumbani kwao, nyumbani kwao, kanisani, wanaombea hata daraja la pili kwamba Mungu ili kanisa liende. Si swala kusema tu fire fire. Mungu wasaidie hekima wachungaji wetu, wajalie utulivu wa ndani, wajalie unyenyekevu, wajalie bidii ya kutunza utakatifu. Maana vingine vyote hivyo it's a result, ni matokeo yanakuja automatic. Ni wachache sana. Wengi ni kwamba naomba samaki, sihitaji mchakato wa kupata samaki, naomba samaki, nina njaa ya samaki. Unasimama na maandiko. Wewe ulisema nina mtoto yupi, mzazi yupi ambaye mtoto akiomba samaki atampa nyoka? Unaanza kujengea mpaka hoja. Ni kujitia moyo katika uchanga, lakini hamna mabadiliko. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Unasema ndilo na maana gani? Tuambizane tu kweli hapa. Tuambizane tu kweli.
ya kiwango cha akili tusipokifikia au tusipokuwa nacho. Kumbuka nimesema aina ya akili na kiwango cha akili ndicho kinachotupa awareness, kujitambua, kutambua yatupasayo kufanya, yatupasayo kuwajibika, yatupasayo kufanya ili tuwe kama Mungu anavyotaka. Kuna aina ya akili, kuna kiwango cha akili tusipokuwa nacho, au kama kuna aina ya maingilio ya Mungu tusipoyaruhusu kwenye akili zetu. Moja, kuna aina ya matokeo ambayo Mungu anataka tuyaoneshe duniani, hatutaweza kuyaonesha. Forget. Yani tujitie moyo tunavyoweza kujitia moyo, we will never show it. Kuna amount ya akili tusipokuwa nayo, kuna quality ya akili tusipokuwa nayo. Labda niongee sentensi. Akili inapimwa katika maeneo matatu. Inapimwa, inatafsiriwa katika maeneo matatu. Namna ya kwanza, tunaitafsiri akili kwenye aina. Unanisikia? Kwenye aina. Kwa hiyo unagundua kuna aina nyingi za akili na katika mafungu yake. Tuko moja. Mbili, tunaitafsiri akili katika kiwango, kwamba hata kama okay, aina ya kwanza ya akili ni kundi A, lakini hii aina ya kundi A ya kwanza ni ukubwa kiasi gani, ina ujazo kiasi gani? Kwa sababu aina tu haitoshi, lakini pia kiwango cha akili, kwa sababu unaweza ukawa kwenye aina fulani ya akili lakini haitoshi, ni ndogo, inatakiwa iongezwe. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Lakini tatu, tunaitafsiri akili katika hali. Nikisema hali, kuna vitu vingi. Moja, tunacheki ubora wa akili. Akili na ubora kiasi gani? Ni kama hivi unavyoenda sokoni, unaangalia maembe, unaangalia mananasi, unaona hili nanasi halina ubora, hili hamna kitu, hili limeoza. Kuna akili za watu wengine zimeoza. Unacheki akili hii ina wadudu. Ukitaka uamini, fanya testing, muulize swali, check kwenye majibu yake. Anaruka, anaenda mbele, anaenda kati, anaelekea mwisho, huelewi flow yake, hivi yuko mbele, yuko kati, yuko nyuma, huelewi. Au mpe nafasi ya uliza swali, kwa sababu kwenye elimu ya maswali, aina ya maswali anayodrafti yanapima ubora, yanafunua ubora wa akili zake, lakini pia yanafunua kiwango cha akili zake. Si wote tunajua kuna mtu anaweza kuuliza swali, unajiuliza huyu ni nani? Unajua, yani mtu ameuliza swali, unauliza who is this guy? Lakini kinachokupushi uulize ni quality ya swali, kwa sababu maswali yana ubora wake. Na ndio maana kupitia maswali unaweza ukajua kina alichonacho mtu cha ufahamu, kwamba huyu mtu very dangerous, yuko too deep. Unasikia mliokuwa mmejipanga kwenye panel kwamba tutajibu maswali, mnakonyezana, tupunguze muda maswali tutaaibika kibaya zaidi, tuko live tuko mubashara. Kwa unaona wanatafuta namna ya kuondoa, kwa sababu wamegundua yule mtu sasa ana maswali bora kuliko yeye. Sasa sikiliza, mtu yoyote akikuuliza swali lenye topic ambayo unaifahamu, unahisi unaifahamu, alafu akauliza swali ukatoka kapa kwenye kujibu, manake yeye ana akili bora kuliko za kwako. Sipo, usikimbilie mapepo. Akili ni bora. Ukitaka umwamini tu, uliza hata mtu kwenye kujieleza tu.
Unamuuliza maswali, hebu jieleze. Anajikanyaga tu, unajua si nini. Hivi nimesemaje mwanzoni? Dishi limeyumba. Alafu wakishajua akili yako haina ubora, unajua kinatokea nini? Watu wanakudharau. Duniani tunaheshimiana kwa ubora wa akili. Mnanisikia? Watu watakudharau hata kama una Yesu wako. Wewe sema tu Yesu ataniheshimisha. Haya. Na Yesu akitaka kuheshimisha hakuheshimishi automatic. Akitaka kuheshimisha anaenda straight kwenye vitu ambavyo ukivifanya vinakupa heshima. Hiyo ndio format ya Mungu, utaka kumbadilisha mtu na kumheshimisha mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akili inatafsiriwa katika aina ya tatu ya hali. Kwenye hali tunaangalia ubora, kwenye hali tunaangalia uzuri wa akili, kwenye hali tunaangalia usafi wa akili, kwa sababu Biblia inaeleza habari ya akili safi. Kuna akili zingine sio safi, na hapa tunapima mpaka ile cream ya akili. Kwenye hali tunapima mpaka ukamilifu wa akili na utimilifu wa akili. Yaani hivi ninavyoongea hivi ninavyoongea, kuna watu wengine kwa sababu akili na shida ananitazama tu hivi. Yaani sio amejiamlia, ndivyo ndani yake alivyo. Kwa hiyo amekaa. Mwingine kwa sababu akili yake ni dhaifu, mpaka muda alishachoka, anasubiri mtumishi amalize tu kwamba sasa hapa nafanyeje. Nikwambie kitu, hata kwenye mwili, mwili huwa hauchokeki, akili ndio inachoka. Unaelewa wengine? Mwili hauchokeki, ila akili ndio inachoka. Akili ikishachoka unakuta automatic kuna switch zinajiwasha tu ta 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 ta. Unasema huyu Mungu ni ajabu sana. Mungu ni fundi. Bwana asifiwe sana. Lakini msisitizo wangu ni kwamba kuna aina ya matokeo hatutakuwa nayo kama kuna aina ya ubora wa akili hatutakuwa nao, kama kuna aina ya kiwango cha akili hatutakuwa nacho, kama kuna aina ya akili hatutakuwa nayo. Never. Nyewe ndugu, hata kama unaona malaika kwa kutwa mara tatu, hata kama unanena kwa lugha za malaika, utakapokuwa unanena uko very intelligence, ukisema amen ukisema amen manake umeruka kwenye ubinadamu, panahitajika hapa hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini mbili, kama kuna aina ya akili na kiwango cha akili tutakuwa nacho, kuna aina ya ubora wa matunda hatutaweza kumtengenezea Mungu au kumsaidia Mungu. Kuna aina ya ubora wa matunda hatutaweza kuyatengeneza. Hapa kwa watumishi, hiyo ni assignment kubwa sana, na ni moja ya kitu ambacho naendelea kumwomba Mungu kila wakati, mimi binafsi, kwamba Mungu nisaidie. Of course ni Bible study kubwa sana, na swali moja hapo najiuliza na muuliza Roho Mtakatifu, hivi najua Mungu hataki bora matunda, anataka matunda bora. Kama unaimba, na waimbaji naomba mnisikilize, kama unaimba, Mungu anatarajia kwenye uimbaji wako uzae matunda, kwa sababu kila talanta ina aina ya kwake ya kuzaa matunda. Sasa pointi ni kwamba kwenye aina ya kwako ya kuzaa matunda unatakiwa uwe na uwezo wa kujua kwamba Mungu anataka matunda bora, sio bora matunda. Sasa kama anataka matunda bora, anafanyaje? Lazima uingie darasani kwanza kustadi Mpaka matunda yawe bora kwenye uimbaji yaweje? Utaona kitu cha kwanza, unaona aina ya maandalizi unayoamua unayofanya yanaamua pia aina ya matunda. Hata kwenye ualimu, aina ya maandalizi unayofanya kabla kuingia kwenye stage, umetoka wapi na umekaa kwa muda gani na umepata maelekezo ya kiasi gani? Kwa sababu kwenye kuzaa matunda pia, kitu cha pili, matunda bora nilichojifunza cha kwanza nimesema maandalizi ya nyuma, lakini pia uwezo wa kupokea maelekezo kwenye jukumu husika la wakati huo, maelekezo sahihi. Lazima uwe na uwezo wa kupokea station. Hauimbi tu kwa sababu sauti unayo, hauimbi tu kwa sababu wimbo huu unapendwa na watu wengi, hauimbi tu kwa sababu huo wimbo ukiimbwaga ndani yako unasikia hisia na kububujika. Unaimba sawa sawa na maongozi ya Roho Mtakatifu. Waongozwao na Roho au ndio wana wa Mungu. Kwenye kuzaa matunda bora kuna vitu vingi sana vya kuzingatia. Sitaki nilete hapa kwa sababu sio darasa lake, lakini ni kitu ambacho kinaniumiza kwenye akili na kwenye roho kwamba God nisaidie, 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 kwa sababu siku ya mwisho kila kazi ya mtu itapimwa kwenye mizani, itapimwa, itapimwa. Lakini pia kuna aina ya akili na kuna kiwango cha akili tusipokuwa nao, kuna kiwango cha matunda kitakwimu hatutaweza kukifikia kiuzalishaji. Si kama hii point tunaelewa vizuri. Kuna aina, kuna kiwango cha matunda, kuna kiwango cha matunda kitakwimu hatutaweza kukifikia, hatutaweza kukifikia kiuzalishaji, kwa sababu Mungu anamnipa wajibu na anapokupa wajibu kuna ubora na utaka hiyo moja. Mbili, kuna amount, kuna target ya kiwango cha kuzaa. Kwa hiyo kile kiwango unatakiwa makini, na ndio maana watumishi, baba zangu ambao mpo ndani na wengine ambao mpo hapa, tazama kwa njia ya mtandao, hiki ni moja kitu cha kwanza kwenye utumishi kukimaster na kukielewa vizuri, kwa sababu nje ya hapo upo nje ya hesabu ya Mungu. Na ukisema huduma yoyote, uthamani wa huduma yoyote ipo kwenye kuzaa matunda. Kama haizai matunda, unafanya tu biashara kwenye kanisa. Na wakati mwingine ukisoma elimu ya gharama ya kuzaa matunda bora na kiwango sahihi, unagundua wakati mwingine inahitaji maamuzi magumu, kwa sababu adui anaweza kaingiza vitu kwenye mfumo kwa ndani ya kanisa, akawaingiza wazee wa kanisa, akaingiza viongozi wa baraza, wakaleta vitu ambao vinakuondoa kwenye lengo la Mungu. Usipojitambua kwamba this is my assignment, na ukishindwa kujieleza wakuelewe. Na wakati mwingine wanaweza katumia nguvu ya fedha, wakatumia nguvu ya vyeo vyao, kwa sababu tu yamkini kuna wazee wa kanisa wana connection na askofu. Kwa hiyo ukikosea tu wanapeleka habari, na ukawaogopa wanadamu pasipo kumwogopa Mungu aliyekupa kazi, uko nje ya kazi. Ni kigumu sana kukieleza hiki kitu madhabahuni. Panahitaji msimamo, na adui anapambana watu wasizae matunda, kwa sababu unapozaa matunda ufalme wa giza unapata hasara. Kwa hiyo nivute nikuvute, swala sio tu kuja ofisini na kuondoka, swala sio tu kupewa nafasi ya semina kama hivi mimi niliopewa na kufurahia siku 8. Tunatafuta matokeo, rizati, rizati. Na hapa labda nichomekeze, labda hii Mungu ameleta kwa watumishi kwa makusudi kabisa kwenye hapa, kwa sababu Biblia inasema siku ya mwisho Kazi ya kila mtu itapimwa. Sasa hekima hii idake kichwani. Unatakiwa ujue Mungu ana uwezo wa kupima kazi yako na akatoa matokeo. Mbili, usisahau ufalme wa giza pia wana uwezo wa kupima kazi yako, na wanapopima wana malengo zaidi ya mawili. La kwanza, wanapima, wanatafuta kujua competent yako, wanapima uwezo wako na wanavyopima wakigundua kwamba una uwezo mkubwa, una uwezo na uko makini kwenye kusoma maelekezo ya Mungu na kusimamia na una msimamo, wakishatafuta kwenye uzuri wako, inawasaidia wao kufanya maandalizi kinyume na wewe, kwa sababu wanapokuja kuataki hawakuvamii tu, lazima wakustadi eneo lipi uko vizuri, eneo lipi uko huko vizuri. Kwa hiyo inawasaidia kutengeneza mipango kazi na wale wanaoandaliwa kwa ajili ya kutake follow up, kufuatilia. Na wanajua mtumishi yoyote mwenye msimamo wa kuzaa matunda tunamwangushaje, tunamuondoaje kwenye leli ya kitu. Kama ni mwanaume anaweza akatumia wanawake, kwamba sasa huyu njia za kumzuia kusoma vitabu hatuwezi, kusoma Biblia hatuwezi, maana najua kuna vitu Mungu ameweka ndani yake, huwezi kumzuia. Mwinjilisti, mchungaji, parishweka, huwezi kumzuia kusoma neno, huwezi kumzuia kufunga, imekuwa ni tabia kwake. Tunafanyaje? Tunamuondoa kwa kumnajisi. Kwa hiyo anaandaliwa mwanamke, anakuja kwako, ni mtakatifu, anaweza akaja kanisani. Wanajua pia ile spiritual sensitivity, uwezo, antena zako na daka vizuri. Anaweza akaja hapa akakaa hata mwezi akawa Mkristo wa kawaida, kumbe yupo kwenye doria. Anakuja kwako mchungaji, mwinjilisti, parish worker, nani yote nafasi. Anakuuliza una shida gani baba? Nimeona unatembelea gari la kawaida, mimi ni Mkristo wako, na ameshapewa mpaka kadi. Ninaomba nikuingizie hela kwenye akaunti ikusaidie kwa ajili ya kuendesha maisha mengine. Kuna ujenzi? Sema ina ujenzi. Imeshia nyumba yako shilingi ngapi? Milioni 40. Sema nafikiri hiyo futa ramani. Mimi nitakuingizia hela kwa milioni 300. Ikusaidie tu. Unashtuka. Unasemaje? Milioni 300. Utasikia tu mchungaji. Na wana hekima zao, utasikia tu ndio maana Mungu anatuinua sisi ili nyinyi muendelee kufanya kazi vizuri. Nimeletwa hapa makusudi kabisa kwa ajili ya kusaidia. We nipe tu account number. Usinipe sijui M-Pesa, haiwezi kubeba hiyo hela. Naomba account number. Unaandika haraka peni isije kagoma. Ya serikali yoyote ile unampa. Sasa msinoti vibaya, si wote wanaotoa fedha wabaya, msinoti vibaya. Baada tu siku mbili inaingia milioni 300. Unaikagua mara mbili mara tatu, hii ni feki au sio feki? Ni feki, ni milioni 300. Akishatoa kwanza, usipokuwa na akili ya mtoaji anapotoa, ukishindwa kumtafsiri vizuri na kumuona Mungu, ukimuona yeye kama ndio mtoaji, kinachotokea ni kwamba mahusiano yako na Mungu yanadhorofishwa, mahusiano yako na huyo binti yanaanza kuimarika. Kwa hiyo moyoni mwako naanza kujazwa na yeye. Haiwezi kapita siku bila kumpigia simu, unaendeleaje kondoo? Una mahali pote pa kuombea? Siku tatu asipopiga simu unamuuliza vipi, asema unajua nilikuwa napitia mazingira. Asema nilikwambia mimi niko kwa ajili yako mchungaji, wewe ukishinda niambie nikuombee, umenikosea sana. Alafu siku usiyoijua, nilichojifunza katika ufalme wa giza, devil is a long time planner. Anapanga parefu, kwa sababu si anajua intelligence yako ni kubwa. Ikija kwa ghafla utashtuka kwamba hii sio kawaida. Wanakuanza taratibu taratibu taratibu. Ambia hata mchungaji, saa 3 hiyo ninaomba, ninaumwa sana, njoo nyumbani, na mimi hali yangu ni mbaya. Na kwa sababu hilo ni chimbo lako, Unaogopa hata kumwambia mtumishi tuongozane naye, maana ni kama utavujisha pepa la chimbo lako la kupata sadaka. Unaenda peke yako kama mwanakondoo aendaye machinjioni. Unaenda unamkuta amelala pale, amejifunika kwenye sofa shuka, kumbe ndani ana kanga moja tu. Oh, karibu mchungaji, karibu. Oh, sikujua na mlango hajaufunga, anajua utaingia, maana kifungua sasa toka. Ah, mchungaji, oh, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Ah. Anaenda anafunga mlango ili maombi yawe makubwa. Msije mkasema mkuambiwa. Nisikilize, ulimwengu wa roho, dhambi hazifanani uzito. Hata kama zote zinawapeleka jehanamu, lakini hazifanani uzito. Dhambi ya uzinzi ni dhambi ni hatari kwenye maisha ya mwamini kuliko maelezo. Kwa masikitiko makubwa, baadhi ya watendakazi wamechukulia kama ni ya kawaida kabisa kwao, labda na yeye labda awe ni ajenti, lakini ni pagumu sana. Lakini kwa nini nasema yote haya? Panahitaji umakini. Unawindwa usiku na mchana, unawindwa usiku na mchana. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu ya gharama ya kuzaa matunda. Kuna aina ya akili usipokuwa nayo, kuna spidi ya uzaaji unaotafsiriwa kwenye muda, hautaifikia hiyo spidi. Kwa sababu nilichojifunza pia kwenye uzaa matunda, Mungu anakimbizana time. Kuna target iliyofungwa kwenye muda, anatarajia ndani ya mwezi mmoja ufunge hesabu matunda ya kiwango hiki, minimum fruits iwe ni kiasi fulani. Unapofunga hesabu ya mwezi, unafunga hesabu ya miezi mitatu. Mungu anatarajia ufikie amount fulani, kiwango fulani, kwa spidi fulani, kwa sababu unaweza ukazaa matunda lakini ikawa nje ya time. Jamani, tunaelewana? Jamani, tunaelewana? Na hii habari ya kuzaa matunda si tu watumishi, kwa maana hao wa madhabahuni. Kila aliyeokoka ni wajibu. Tunafahamu kila mlokole ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kuna aina ya akili ukikosa nayo, kuna aina ya uimara wa matunda hautaufikia. Biblia inasema zaeni matunda yanayokaa, yanayodumu. Unaweza ukazaa matunda lakini baada fulani yanaondoka. Unazaa matunda ukiwa kwenye tray saa 1, ifika saa 2, saa 3 mchana matunda yote yameoza. Wakati mti huo huo, aina hiyo ya mwembe, kuna watu kwa sababu ya maandalizi na ubora kwenye mfanya matunda yanaweza kaa kwenye tray hata siku 2 3 hayaozi. Kuna wengine kaa kwenye tray masaa 3 yameoza. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Muda umekwenda. Naomba niongee yafuatayo. Naomba niongee yafuatayo. Naomba niongee yafuatayo. Unawezaje kuitengeneza akili ikafikiri vizuri kwa mtiririko mzuri? Moja, jijenge tabia ya kujitamkia maneno chanya mara kwa mara. Jijenge tabia ya kujitamkia maneno chanya mara kwa mara. Kwa mfano, unaweza ukapitia mazingira magumu sana, unaona ndani kuna tamaa. Namna pekee ya kubadilisha ule mtazamo, unaona mazingira magumu ya kiuchumi, namna mojawapo unatakiwa uiambie nafsi yako au akili zako, mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Na unafanya hiyo dozi kutwa mara 3. Asubuhi unatamka mara 7, mchana mara 7, jioni mara 7.
Unaamka asubuhi, cha kwanza tu unaanza kukiri, mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Sijaumbwa kufeli, nimeumbwa kufanikiwa kila kitu. Sijaumbwa kufeli, nimeumbwa kufanikiwa. Mimi ndani yangu, mimi sio mtumwa, mimi ni mtu mkuu. Unarudia mara kwanza, mara pili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba, ukiweza mara 30 sawa. Njoo mchana hivyo hivyo. Unapoingia jioni kabla kulala unatamka, mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Mimi sio maskini, mimi sio mgonjwa, mimi ni mzima. Mimi sio mgonjwa. Wakati huo malaria yamekubana, kuna ugonjwa ambao hauponeki, unakiri mimi sio mgonjwa, mimi ni mzima, mimi sio mgonjwa. The more unavyokiri kwa kurudia rudia, inatengeneza mfumo wa kufikiri. Na ule mfumo wa kufikiri ukikaa vizuri, Biblia inasema mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo nje. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo B yake, jambo la pili hapo hapo, jambo la pili, tengeneza mabano, andika maneno ambayo yanakupa hamasa au motivation. Iandike, hata kama hapo 100 iandike, yapo 50 iandike. Alafu kisha yaandika, whether umeyaprinti kwa mkono, yabandike ukutani. Angalia, naomba nitazame. Kama kitanda chako huku ndo miguuni, kichwani, bandika ukutani. Hata ukishtuka hivyo unakutana nayo pale mbele. Bandika ukutani, bandika ukutani, andika yale maneno. Na yale maneno yako maeneo mawili, maneno kutoka kwenye Biblia na kuna maneno ambayo ni nukuu, kwenye Kiingereza inaita quotation, kutoka kwa watu ambao walitamka maneno chanya juu ya mtu binafsi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaandika yale, andika, andika, andika. Huo ni mfumo wa kujiboresha. Unabandika pale, unaandika pale, mimi ni uzao mteule, mimi sio uzao wa kishenzi, mimi ni uzao wa kifalme, mimi ni sio uzao wa kiungwana. Unaandika pale, nimeumbwa kutawala, sio kutawaliwa. Weka pale, mimi ni kiongozi na sio mtumwa. Nimekuja duniani kama mbeba majibu. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko matatizo. Nimeumbiwa kufanikiwa. I'm not a loser, I'm conqueror. You put there, andika. Bwana asifiwe sana. Andika pale, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Weka pale. Ukiamka tu ile kitu kisoma inabadilisha taswira yako. Ndani yako ile ya kufeli inapotea. Unaandika pale mstari mwingine, Efeso 3:20, atukuzwe yeye. Weka pale kama bango kabisa, atukuzwe yeye Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kupita yale tuombayo watu ya wazayo, kwa kadri. Ikae pale, weka yale maneno, weka pale. Bwana asifiwe sana, haleluya. Weka yale maneno. Lakini jambo lingine, maneno mengine ambayo unawekaga tu nahimizaga tu ya kusoma, weka maneno ambayo yanakupa hamasa ya kuwajibika. Kwa mfano, jiwekee tu kauli mbiu, nenda kwenye dining. Mnafahamu dining? Msiojua dining ni mahali palipotengwa maalum pa kulia chakula. Ni mahali maalum palipotengwa kulia chakula kiujenzi. Bwana asifiwe sana. Bandika pale, jiwekee falsafa yako. No reading Bible, no breakfast. Bandika hapo. Chukua karatasi nyingine, lifanyie lamination kubwa kabisa, weka kitandani, najua hapo utaenda. No reading Bible, no sleeping. Ikae hapo. Kwa unasikia ndani umechoka, unajitupa lile karatasi, najua huwezi kulala na utaitazama, ukitazama tu, oh, Kuna swala la kusoma. Sasa nimechoka, nafanyaje? Unasikia ndani yangu, nafanyaje? Unasoma Biblia unasinzia, unafanyaje? Mungu amekupa akili, nenda kachukue ndoo ya maji, jaza maji, chukua dishi, jaza maji, weka miguu ndani, soma Biblia. Sasa ndo matumizi sahihi ya akili. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jambo lingine la muhimu, ukiweza, Mungu akupe neema, tengeneza picha ya vitu, tengeneza picha ya vitu au watu ambapo unapotamani uwe. Print zile picha, bandika pale. Kama unataka kuwa na viwanda vikubwa, tafuta viwanda, weka pale. Picha za viwanda weka pale. Kama unataka kuwa mhubiri mkubwa, tafuta picha hata kama za kina Reinhard Bonnke, kina Billy Graham, wapo kwenye stadium ya mabilioni ya watu, weka pale. Ukitazama ile picha inakumotivate. Wanadamu tunapata motivation kwa kutazama, kwa picha. Kama wewe ni mchezaji mpira, lazima kuna wachezaji uwaweke pale, ukiwatazama na kuinspire, sio uwaabudu. Sisemi uabudu. Kama unataka kuwa prayer warrior, unataka kukaa kudumu kuleta mapinduzi, kuna aina ya magod general unawaweka pale, unabandika, sio kwa maana unawaabudu, hapana. Ukiwatazama unasikia hasira kimabadiliko, sio kwamba ni ibada ya sanamu, hapana. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine, download strong teaching za dakika 5 mpaka 10 ambazo ni kama inspirational speakers, inspirationist. Unasikia mhubiri anaenda point to point, point to point. Ukisikiliza tu, unasikiliza mpaka hasira kwamba siwezi kulala hapa, lazima niamke. Bwana asifiwe sana. Sikiliza inspirational hata kama dakika moja, ukisikiliza, unajua kuna teknolojia ya kukata vile, si ndio? Yaani unasikiliza clip point to point, jiwe kwa jiwe, madini kwa madini. Ukimaliza ile dakika moja ni kama umesikiliza clip ya dakika 500. Unasema kwa kweli asubuhi ndio umepanga ule supu ukate na chapati 5. Unasema nafsi yangu na mwili wangu tutaonana jioni, hakuna kula kwa hiki nilichokisikia, no more food. Lazima uwe na vitu ambavyo vinakupa inspirational. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sikiliza. Ukiwa kazini umechoka, unasikiliza, unapata motivation. Usiangalie katuni. Tafuta kitu ambacho kinarutubisha roho yako, nafsi yako. Mzee Mwakasege akasema hivi, don't feed your hunger, feed your vision. Muda wote lisha maono yako, usilishe hisia, usitafute kufurahisha mwili, tafuta kuifurahisha vision yako. Makofi mengi sana kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Ndio, inawezekana. Unajua nikiwatazama hivi ninaona kuna mabinti. Sijajua kama kuna mabinti, kuna binti hapa na vijana kadhaa. Ninavyoongea hivi kuna ndani unasikia hasira ya mabadiliko kwamba ninaenda kufanya maamuzi, alafu tuone. Sio wewe, ni Roho Mtakatifu. Nasikia ndani kwamba Roho Mtakatifu, I will go to try it. I will do my level best. Kufanikiwa sio Freemason, ni kufuata miongozo ambayo Mungu ameiweka. Na mimi nakuombea binti ulioko hapa na kijana ulioko hapa, inawezekanika. Niliyesimama mbele yako ni kijana mtu mzima, Lakini naita bado ni kijana. Kubadilisha ili kanisa, siwezi kubadilisha peke yangu, nahitaji pia kampani ya watu wengine pia tushikamane. Kila mtu akae kwenye nafasi ya kwake, alafu tushirikiane kwamba hapa lazima tuinuke, sio peke yetu, tunainuka na maelfu ya watu. Na ninyi ambao ni wazee, ni muda wa kwenu wa kuachilia hekima kwetu sisi ambao ni vijana tunaokuja nyuma yenu. Mungu awape hekima, kwa sababu kibibilia tunapata pia hekima na miongozo kutoka kwa waliotutangulia, hasa wazee, kwa sababu wazee wana experience kubwa juu ya hii dunia. Kuna vitu vingi sana wamejifunza na kutengeneza summary kwamba sasa mtu akitaka kufanikiwa, nilichogundua ni A, B, C, D, akifanya atafanikiwa, kwa sababu kuna vitu umevijifunza, umetry na kutry, umeteleza, umeinuka, umefanya hiki, lakini at the end unakam hapo na kitu ambacho ni general, kwamba kijana yote, binti yote akikitenda hiki atafanikiwa. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Mind is everything. Akili ni kila kitu. Wamama ambao mko hapa, ndo namaliza hivi. Wamama ambao mko hapa, pateni muda kukaa na mabinti zenu, kawaelezeni. Ni vyema kukaa kutumia muda mwingi kwenye dressing table, lakini wakumbusheni pia kujaza content ndani. The same na vijana, wakumbusheni wa baba na wamama pia wakumbusheni. Ubora wa kijana haupo tu gym, kucheza, kutengeneza six pack na misuli na kutembea kama bondia, kama bodyguard fulani hivi. Ubora wa mwanaume unapimwa katika content ndani. Na kile kitu nilichowaeleza ibada ya pili, naona hata baada ya kumaliza ibada nasikia power kubwa, Roho Mtakatifu akinihimiza habari ya kuanzisha darasa la vijana wa kiume, kukaa nao kwa ajili ya kuwa equip, kuandaa, kusema nao vitu kama mwanaume na nafasi walizonazo katika dunia hii. Nimepata himizo lisilo la kawaida, mpaka vingine nikiwa nimekaa pale kwenye ibada ya tatu nilikuwa napewa Roho Mtakatifu, andika hivi, naandika, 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 ninaangalia picha, naandika, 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 vimejaa slide kwa slide nikiwa pale. Lakini msisitizo ni kwamba Mungu anataka tubadilike. Inatosha kuendelea kukaa hivi, yani vile vile, wa jana ndio wa leo, wa leo ndio wa kesho. Tunahitaji kubadilika, lakini mfumo na muundo wa mabadiliko wa mwanadamu umefungwa kwenye akili zake. Kwenye akili kugoma kubadilika, huku nje kuna kataa kurespond. Tuwekeze kwenye maarifa. Tutaenda mbele za Mungu kwanza kumwambia Mungu asante kwa ajili ya wiki nzima ambayo Mungu ametupa. Kuna nguvu kwenye kushukuru, lakini tumwambie Mungu tumeelewa. Tamka mbele za Mungu, declare your interest mbele za Mungu kwamba Mungu, I'm ready, nisaidie, niko tayari kubadilika. Wakati mwingine ukishaonesha nia, Mungu anajua kuna vitu vingine hata kama umeonesha nia huwezi kujibadilisha peke yako, unahitaji msaada, ataachilia backup ya kukusaidia kubadilisha ili uweze kuleta matokeo makubwa. Muda umekwenda nyakati hizi. Ufalme wa giza wanawaandaa vijana, wanawaandaa watu kwa ajili ya kutake over dunia. Unashangaa. Na hata wakifanya vitu, naomba nitazame, hata wakifanya vitu unajiuliza, huyu ni mwanadamu amekaa miaka mingapi duniani? Amekaa miaka 1000, hakuna huyo mwaka. Lakini unaangalia vile vitu ni investment ya years and years, miaka na miaka, lakini anafanya mtu ambaye ana miaka 20, 30. Unajiuliza, mbona kama umri wake haufanani na kilichomo ndani yake? Investment. Mimi nimesikilize vizuri, haitoshi kusema tu amen, haitoshi kusema tu amen na kupiga makofi. Tunahitaji kuchukua hatua ya kimabadiliko. Hii dunia kuna aina ya power Tusipokuwa nayo hii dunia hatutakuwa na power hata kuwahubiria watu waokoke, kwa sababu kuna maswala tutuuliza hatuna uwezo kujibu, hatutaweza kujibu. Hey, damu ya Yesu, iamini damu ya Yesu, damu ya Yesu ina nguvu, damu ya Yesu ina nguvu. Unasema hebu wait, wait. Unasemaje? Iamini damu ya Yesu, damu ya Yesu ni bora kuliko makafara si ya ng'ombe, si ya nini, damu ya Yesu ni bora. Unasema naomba nikueleze kitu fulani, alafu naomba unipe maelezo. Anakwambia mimi ni bilionea, utajiri wangu wote nimeupata kutoa kafara ng'ombe, wakati mimi natoa kafara mpaka wanadamu. Anakueleza, si mtumishi wa Mungu, nimetoa kafara za damu, nikitoa kafara ya ng'ombe watano utajiri unaongezeka. Leo unaniambia niachane nao nitegemee damu ya Yesu. Anakuambia convince me, nishawishi mpaka nione haja ya kuacha kutumia kafara za wanyama niambatane na kafara damu ya Yesu. Mgeukie mwenzako muulize, unamwelezaje? Kwa unagundua muda huu haihitajiki fire, fire, inahitajika understanding ya ueleweshaji. Hata kama utaattach na demonstration ya power, lakini maelezo yawe yanaeleweka.
The knowledge of God is power, spirit, and life.